Ikiwa leo ni siku ya kutokomeza biashara ya utumwa ulimwenguni, baadhi ya wachambuzi wa masuala ya uchumi wameeleza kuwa Tanzania ni moja ya nchi ambazo zinapiga hatua katika kupunguza utegemezi wa misaada katika kujiendesha. James Latu ametuandalia taarifa inayosomwa na Saleh Masud.
Mateso, unyanyasaji na unyonyaji ni miongoni mwa mambo yaliyotendeka enzi za biashara ya utumwa, ambapo Waafrika walikuwa wakiuzwa na kutumikishwa kwa wazungu.
Watu walikuwa wanatumika kusafirisha pembe za ndovu au meno ya tembo kama katika hii picha unavyoona hivi.
Licha ya kukomeshwa kwa biashara hii, kitendo cha nchi kutegemea misaada kujiendesha nao ni utumwa. Tangu serikali ya awamu ya tano ingie madarakani, imekuwa ikihimiza kauli mbiu ya Tanzania ya viwanda ili kukuza uchumi. Profesa Prosper Ngoi ni mchambuzi wa masuala ya uchumi, anaeleza namna itakavyosaidia nchi kujiendesha.
Viwanda ni mojawapo ya sekta mbalimbali za uchumi. Maana yake vikiwepo viwanda vile, serikali kama serikali kwa muktadha wa mapato itapata kodi zake mle, itapata ushuru na kadhalika, watu wataajiriwa. Kwa hiyo watu wakiajiriwa, kuna pia kodi zinazoendana na vipato, itasaidia.
Mkurugenzi wa Makumbusho ya Taifa na Nyumba ya Utamaduni Achilles Bufure anaeleza namna nchi imepiga hatua katika kujitegemea.
Kuelekeza nguvu nyingi kwa kuzalisha sisi wenyewe badala ya kuwazalishia watu wengine, kuzalisha sisi wenyewe na kutumia sisi wenyewe.
Juhudi kubwa ambayo itasaidia kujikomboa na utegemezi wa nje ni kuongeza mapato ya kikodi, ambapo ndio asilimia kubwa kwa kweli ya fedha za umma. Kwa hiyo kama watu wakilipa kodi inavyotakiwa, itapunguza haja ya kuwa na kutegemea misaada kutoka wafadhili.
Hii hapa ni nukuu kutoka Clouds Habari. Kitendo cha nchi kutegemea msaada kujiendesha nao ni utumwa.